Msikilizaji, hii ni sehemu ya 4 na ya mwisho kabisa. Hapa ndipo hali ilibadilika kwa Shamsa. Nikuombe tu usikose kusikiliza hadi mwisho, maana kuna matukio mazito kweli kweli. Hii ni Mtungi Simulizi na mimi ni Trish. Karibu. Baada ya muda ya mahakama ikatoa miezi 3 ya mimi kuishi tena na Hamadi na ikiwezekana kutengeneza ndoa yetu upya. Nilijikuta nikilia sana. Nilijikuta ni mtu mwenye maumivu ya hali ya juu. Kiukweli nilihisi kama maisha yananionea vile. Imagine, baada ya kila kitu leo hii wanataka kurudisha tena kwenye maisha ya huyu mtu kweli jamani. Baba na mama yangu walihuzunika sana, lakini hawakuwa na msaada na mimi hata kidogo kwa wakati huo. Nilikuwa ni mtu wa kulia tu, wala sikuweza kuzungumza. Haraka Neha akanichukua mimi na wazazi wangu na kutupeleka nyumbani kwetu. Kwa upande wa Maxi alihakikisha kuwa anakuwa bega kwa bega na mimi. Yaani nilipotoa hatua yangu yeye anaweka ya kwake. Na mwisho wote tukafika nyumbani. Mpeni muda kukaa peke yake, alizungumza Maxi baada ya kuona kuwa kila mtu ananizonga. Baba yangu bwana ni mtu wa swala tu. Yaani baba yangu linapokuja swala lolote lile la, yaani liwe la kuumiza au la, lazima aswali na kuongea na Mola wake. Hivyo moja kwa moja akaingia kwenye chumba chake cha kuswalia. Nikiwa chumbani ghafla ni akaingia na kwa sauti ya kupanika akaniuliza, kwa hiyo Hadija ndo mke mwenzio? Neha please, huu sio muda wake. Neha aliniangalia kwa muda na kuzungumza. Muda wake ni upi? Hivi kwa nini ulikaa kimya wakati wote huu? Shamsa, adui wa rafiki yangu mimi ni adui yangu pia. Kwa nini hukuniambia tangu siku ile ya kwanza ulipomwona Hadija pale nyumbani kwangu? Neha please. Niliona kama ananichanganya tu, maana akili yangu ilikuwa inawaza maisha yangu ninayokwenda kuyaanza tena kwa Hamadi. Yaani da, sijui hata anakuwa mgeni wa nani mimi. Maxi wa watu alijitahidi kunipigia simu na kunitumia SMS nzuri nzuri, lakini wapi, sikuwa sawa kabisa. Majira ya saa 5 asubuhi Maxi akaja nyumbani na kunichukua moja kwa moja, mimi na yeye tukaenda nyumbani kwake. Mama mzazi wa Maxi alinipokea kwa furaha sana na mimi nikajitahidi sana kumchangamkia ingawa sikuwa sawa. Baada ya muda na mimi na Maxi tukaingia jikoni na kuanza kupika pamoja. Nyie Maxi anajua kucheza na akili za watu. Nilijikuta nikipata furaha na kuwa nomo kabisa kwa wakati huo. Tulipika kwa pamoja lakini pia tukala kwa pamoja tukiwa na mama yake, na aliamini kwa mimi ni mkwe wake. Yaani aliamini kwa mimi ni Frida aliyekuwa mke wa Maxi. Kuna movie nzuri sana nataka tuangalie pamoja, alizungumza Maxi. Nitachelewa kurudi nyumbani ujue, nilimjibu. Kaniambia una wasiwasi gani? Na mimi nilikuja kukuchukua mbele ya wazazi wako. Relax mama, leo ni siku ya raha tu, alizungumza Maxi huku akicheza na mashavu yangu. Yaani Maxi alinifanya mimi kama mtoto vile. Kwa pamoja mimi na Maxi tukaingia chumbani kwake, ambapo nilikuta ameandaa mazingira yale ya kuangalia movie. Kulikuwa na juisi, popcorn, yani na kila kitu ambacho watu huwa wanatumia kwenye kuenjoy movie. Unaonekana kuwa unaangalia sana movie eh? Nilimwambia Maxi. Kanambia sana, ndio sehemu yangu ya kujidai. Yaani mimi hata nikiwa siko sawa nikikaa hapa nasahau kila kitu. Kwa pamoja tukaanza kuangalia movie pale, na niseme kuwa movie ni kali sana. Ina kila ladha. Huzuni, furaha, mapenzi na kila aina ya visa na visasi. Sijui hata nini kilitokea, lakini ghafla tu mimi na Maxi tukaangaliana sana. Na pasina kupoteza muda ninafunga macho yangu na tukaanza kukiss kwa utulivu wa hali ya juu. Ila sisi jamani, sijui tulikuwa tunawasayani, tunawindana, sijui ni kitu gani, maana kitendo cha kwanza kukiss tu kila mtu ajikuta akichangamkia sekta yake. Maxi alihakikisha kuwa analinda brand yake ya kuwa mwanaume lijali. Baada ya muda tu nilijikuta nikiwa hoi, yaani hoi kabisa, sijiwezi. Na baada ya muda mimi na Maxi tukavunja amri ya sita kwa kishindo kabisa. Baada ya kila kitu ndio sasa akili zikarudi. Kila mtu alishindwa kumtazama mwenzio. Maxi, toka nje. Nitoke nje niende wapi? Humu ni kwangu nawe.
Toka nje nimesema. Aha, mimi sitoki walai. Kwanza miguu yote inanigonga hapa. Sijui natokaje hapa. Nilijikuta nikitabasamu tu, maana ananifurahisha tu yani. Majira saa 12 jioni, Maxi akanirudisha nyumbani kwetu. Maxi, hiki kilichotokea leo ni mistake tu. Hope hakitajirudia tena. Nilizungumza muda huo mimi na Maxi tulikuwa ndani ya gari. I know and I'm so sorry, lakini nataka ujue kuwa hizi ni hisia zilizopo kati yetu. Naweza kusema kuwa kila mtu alifanya akiwa anajua anachokifanya. Nilibaki nikichezea vidole vyangu na kuangalia chini tu. Kwa hiyo kesho ndo unaondoka? Max aliniuliza. Yeah, hatimaye naenda kuwaona watoto wangu. Maana kutengana nao kwa muda mrefu sana. Kiukweli nimewakumbuka sana wanangu. SHAMSA, nataka ujue kuwa uko na mimi kila pande. Nataka ujue kuwa wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Chochote kile utakachokipitia, hakikisha kuwa unaniambia na nitaangalia jinsi ya kukusaidia. Asante sana Maxi. Mungu akubariki sana. Maxi wa watu alikuwa akilengwa tu na machozi kwa wakati huo. Hatimaye tulifika nyumbani tukaagana na Maxi akaondoka. Siku nyingine ilishika nafasi, nilipaki kila kitu changu na kuondoka nyumbani. Safari ikiwa ni kwenda nyumbani kwa Hamadi. Wazazi wangu walibaki wakilia tu, kwani wanajua mateso ninayopata kwa Hamadi. Finally nilikuwa nikusubiri kwa hamu sana. Alizungumza Hamadi pale tu nilipofika nyumbani kwake. Ni wazi kuwa alikuwa ananisubiri sana. Za hapa? Nilimuuliza. Hapa ni nzuri kama unavyoona, ila nyumba ile ilikumisi sana. Alijibu Hamadi kisha akachukua begi langu la nguo na kulisukumia pembeni. Kisha akanivuta kwa nguvu na kunikumbatia kwa kunishikilia kiuno changu. Wow, umekuwa na bodi nzuri sana, alizungumza Hamadi. Hamadi, nimechoka sana, naomba nikapumzike. Kitendo cha kusema hivyo tu Hamadi akainama na kujinyanyua na safari ikawa ni kwenda chumbani kwake. Hamadi, niache bwana. Nililalamika lakini wapi. Kama kawaida, Hamadi ni yule yule jamani. Alitumia nguvu zake na kuhakikisha anatimiza haja za mwili wake. Nyie, Maxi apewe maua yake. Huyu mwanaume anajua sana, ila huyu Hamadi kama yupo vitani vile. Utatuandalia chakula cha usiku, alizungumza Hamadi akiwa ameshavaa mavazi yake. Lione kwanza, sioni tofauti yako na shetani, nilimwambia Hamadi kwa hasira sana. Bora nisingemwambia tu jamani. Nilichezea makofi mawili mfululizo. Kwa hiyo hiki ndio ulichopanga muda wote, si ndio Hamadi? Sikia, nimerudi kwa ajili ya mahakama na watoto wangu, lakini haya manyanyaso siwezi kabisa, na ukinigusa tena ndo utajua mimi ni nani. Nilizungumza kwa hasira sana na pasi na kuvaa mavazi yangu nikiwa mtupu kabisa, nikatoka nje nikiwa na lengo la kwenda kwenye chumba cha wageni. Ile nafika tu sebuleni uso kwa uso na mama mkwe na wifi Sabra. Ah, mchana kabisa unawanga mwenyewe, alizungumza mama mkwe, na kwa kuwa nilikuwa na hasira sana nikaropoka. Nitawaangia mpaka pale ukoo wenu wote utakapoisha, mbwa nyie. Nikanyanyua begi langu la nguo, kisha huyo nikaondoka zangu na kwenda kwenye chumba cha wageni. Majira ya jioni watoto wangu walirudi nyumbani. Nyie kwanza nilifurahi sana kuwaona watoto wangu. Kwa furaha nikawakumbatia na kwa pamoja tukajikuta tukilia sana. Watoto wangu walionyesha kuwa hawana furaha hata kidogo, maana sio kukulia kule kwa kiasi kile. Unaona akili yako fupi, unafanya watoto wanalia, alizungumza mama mkwe wangu. Mama, bibi anatupiga sana, alizungumza mwanangu Huseni, yani mtoto wangu wa kwanza. Wewe mtoto koma wewe, nikutese kama nani mbwa wewe. Huyu mtoto wako amekuwa muhuni sana tena sana, alizungumza mama mkwe. Hapo nikanyanyuka na kumuuliza na kuzungumza, tafadhali shusha sauti yako mbele ya watoto wangu, sawa? Yaani ukitaka kuona uchizi wangu na utaira wangu, paza sauti yako tena kwa watoto wangu. SHAMSA, usimpandishie mamangu sauti, Hamadi alinifokea. Mfundishe mama yako kwanza jinsi ya kuzungumza na watoto, halafu uje kwangu. Nikachukua watoto wangu na kuwapeleka chumbani kwao. Niliwaogesha na kipindi nawaogesha nilishuhudia makovu mengi sana mwilini mwao. Ni wazi kuwa wanangu walikuwa wakipigwa sana. Baada ya kila kitu nikaenda jikoni na kuchukua chakula ambacho nilikwenda kula mimi na wanangu. Yaani kila mtu ale na familia yake. Kiukweli nilikuwa ni mtu wa hasira sana kwa wakati huo. Siku ziliendelea kwenda huku familia yote ya Hamadi ikiwa pale na sisi.
Watu wote walinitenga na walikuwa bize na mkwe wao huyo Hadija. Kwangu ni kawaida tu, kwanza siwezi kuungana nao, watu wakatili kama vile. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo kila mtu alikuwa nyumbani. Familia yote ilikuwa sebuleni isipokuwa mimi ambaye nilikuwa chumbani nacheza na watoto wangu. Nikiwa sina hili wala lile, ghafla akaingia Hamadi na kunichukua kwa nguvu sana huku akiwafungia watoto wangu ndani. Hamadi, nini tena jamani? Nilimuuliza maana sikuwa najua shida ni nini, yani mambo ni vurulu vurulu tu. Hamadi akanikukusa mpaka sebuleni na kunipeleka moja kwa moja mbele ya Hadija, kisha akanishika vizuri kabisa na kuzungumza, piga mpaka hasira zako ziishe. Kwanza macho alinitoka. Yaani mtu kanishika ili mke wake anipige bila sababu. Da, yani hawa watu utulivu kwao sio kitu kabisa. Hadija naye pasina kuwa na aibu wala utu akaanza kunipiga mfululizo. Kwa nini umesababisha mimi kufukuzwa kazi? SHAMSA ni mchawi, alizungumza Hadija huku akilia sana. Nikuta nikianza kucheka, maana anguko lake kwangu ni sherehe. Na bado, yaani na bado nakuambiaje, mtapoteza kila kitu. Yaani kila kitu nawaambiaje, mtakuwa na yani hii, mtakuwa makapuku tena kukaa barabarani na kuomba omba msaada. Maneno yangu yalipandisha hasira ya Hadija. Akataka kunipiga tena, lakini nikamwahi kwa kumpiga teke, maana nilishikwa mkono tu lakini miguu ipo huru. Kwa kweli varangati lilikuwa kali sana na nilichezea kichapo kipigo, yaani nilipigwa utadhani sijui ni kitu gani. Siku zilisogea huku nikihesabu siku ili tu hiyo miezi mitatu ifike ili nikadai tena talaka yangu. Nikiwa jikoni napika, simu yangu ilianza kuita na mama ndo alikuwa ananipigia. Kwa haraka nikaipokea. Mama, nilimuita mama yangu pale tu nilipopokea simu yangu. Lakini ghafla nikasikia sauti ya mama akiwa analia sana. Nikajikuta nikipata wasiwasi wa hali ya juu na kwa jaziba nikauliza, mama, kuna nini? Njoo hospitali mwanangu, baba anaumwa sana. SHAMSA, baba yako ni ana hali mbaya mno na yupo kwenye chumba cha watu mahututi. We, sikutaka kupoteza muda kabisa. Haraka nikatoka jikoni na kwenda chumbani kwangu. Nikavaa dela lingine na kuchukua pesa kidogo na kwenda kumwaga Hamadi, maana ni yeye tu ndio alikuwepo. Naenda hospitali, baba yangu ana hali mbaya. Jikoni chakula kipo tayari. Hamadi aliniangalia kisha akazungumza, SHAMSA, ukitoa miguu yako hapa kwenye hii nyumba muda huu, hakikisha kuwa haurudi tena. Hakikisha unasahau na watoto wako na unaendelea na maisha yako pasipo wao. Hamadi, unajisikia au? Nimekuambia babangu ana hali mbaya sana. Baba yako sio wangu. Binti, tuliza kalio lako hapa ndani. Nikaona huyu analetea ujinga tu. Haraka nikaondoka zangu na kuwahi hospitali. Kiukweli hali ya babangu ilikuwa ni mbaya sana. Yaani iko hivi, babangu alianguka ndani akiwa anajiandaa kwenda msikitini, na tangu hapo hakuamka tena, na daktari amesema kuwa baba amepata koma na haijulikani ataamka lini. Kama kawaida, Neha alikuwa bega kwa bega na mimi. Maxi pia hakuwa mbali, mume wa Neha pia hakuwa mbali. Jamani, Mungu anitunzie hawa watu kwenye maisha yangu. Majira saa 3 usiku nikafunga safari na kurudi nyumbani kwangu. Nilipokelewa na kipigo jamani, nilipigwa kuliko kawaida na mwisho nikafukuzwa kabisa. Yaani nilitolewa nje usiku baada ya kipigo cha mbwa mwizi. Ilikuwa ni majira saa 5 usiku, nikampigia simu Maxi na akaja kunichukua kisha akanipeleka nyumbani kwetu. Mamangu alilia sana, mwisho kila mtu akaingia chumbani kwake na kulala. Hatimaye asubuhi na mapema nikaamka na kuanza kufanya usafi wa nyumba na kumwandalia mamangu chakula ili tuweze kwenda hospitali. SHAMSA, mama. Mamangu aliniita kwa sauti ya chini lakini yenye huzuni sana. Mama, shikamoo. Mama akanikumbatia na kuzungumza. SHAMSA, wewe ni binti mkubwa sasa mwanangu, wewe ni mwanamke wa nguvu na lazima uwe imara. Maneno ya mama alinishtua sana. Nikajikuta nikipata wasiwasi, nikamuuliza, kuna nini mama? Jikaze binti yangu. Wifi yako Sabra amenipigia asubuhi. Amekwambia nini mama? Mama alishindwa kuzungumza, lakini muda huo huo simu yangu ikaita na Sabra ndio alikuwa akinipigia. Haraka nikapokea na kumuuliza, Sabra, kuna nini? Pole sana wifi yangu. Hussein amefariki akiwa usingizini. Nyie, haya ni majaribu gani jamani?
Hussein ni mtoto wangu wa kwanza. Kwanza kabisa moyo wangu ulishtuka sana, tena sana. Lakini akili yangu ilikataa kabisa kuamini kuwa nimepoteza mtoto wa kwanza just like that. Kila kitu kwenye mwili wangu kilikataa kuamini kuwa jaribu kubwa kama hili lipo mbele yangu. Sabra, unaongea kuhusu nini? Nilimuuliza wifi yangu. Naongea kitu ambacho kipo kwa sasa. SHAMSA, mimi nawe sio watu ambao tupo karibu, lakini kwenye hiki I feel sorry for you. Lakini pia Hussein ni mtoto wangu pia. Pole sana SHAMSA. Sabra akamaliza kwa muda huo akakata simu na kuniacha mimi pia niko njia panda nikiwa sina hili wala lile. Yaani nilikuwa nipo nipo tu. Mwili wangu ulikuwa ukitetemeka sana na kuhisi kuchanganyikiwa. Kaa chini mwanangu, alizungumza mama yangu huku akijaribu kunishika mkono. Mama, niache kwanza, niache. Hii ni nini inaendelea kwenye maisha yangu? Mama, unaamini kweli jamani? Mama, jana asubuhi tu nimemwandaa mwanangu amekwenda shule saa hizi. No, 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 hapana, Hussein baba, nakuja mwanangu. Nitoka nje nikiwa kama chizi, na nilikuwa nikikimbia kwa spidi zangu zote. Safari ikiwa ni kwenda kwa mume wangu. Ya, ni mbali sana lakini kwa wakati huo akili yangu haikuwaza hata usafiri. Mama yangu na mume wake akajitahidi kutoka nje na kuomba watu waweze kunikamata. Ah, mabodaboda hawana baya bwana. Yaani ndani ya dakika kadhaa tu tayari nilikuwa nimekamatwa na kamba nimefungwa. Hussein wangu mimi. Niendelea kulia nikiwa nimefungwa kamba, walihofia kuwa naweza nikakimbia tena. Sijui ni muda gani mamangu aliwasiliana na Neha, lakini baada ya muda Neha alifika akiwa na mume wake na hazikupita dakika nyingi Max naye akafika. Mwanangu mimi. Hussein wangu Neha. Hussein wangu namtaka Hussein wangu mwenzio. Nilia kwa uchungu sana. Mama, maana nilikuwa na maumivu makali mno. Ingawa bado sikuwa naamini kama mtoto wangu hayupo. Neha na mama yangu wakanisaidia kunibadilisha nguo. Na baada ya muda sote tulikuwa ndani ya gari, safari ikiwa ni kwenda nyumbani kwa Hamadi. Hivi mama, Mungu yupo kweli? Nilimuuliza mama yangu kwa kilio cha kwikwi. Ah, SHAMSA mwanangu, unakufuru binti yangu, jikaze mama, alizungumza mama. Muda huo kichwa changu kilikuwa kwenye kifua chake. Namkufuru nani sasa mama? Namkufuru nani? Nataka kujua Mungu yupo. Na kama yupo ina maana hanioni. Hasikii kilio changu. Hajui maumivu yangu au ni kitu gani hiki kwenye maisha yangu? Ni kweli nastahili haya? Ni dhambi gani kubwa ambayo nimeifanya ambayo napatiwa adhabu kali zenye maumivu kiasi hiki? SHAMSA mama, subiri nikukumbushe kitu binti yangu. Mungu yupo na anaishi kwenye maisha yetu. Mfano mzuri ni hizi pumzi ambazo hata sisi hatujui inawezekanaje. Kitu nataka ujue ni kwamba haya ni majaribu kama majaribu mengine tu. Na katika jaribu sema asante Mungu. Mwambie Mungu atunze imani yako. SHAMSA, kaa ukijua kwa Mungu hakuwahi kumla mja wake. Jaribu ambalo hawezi kuvunja. Funga swala mwanangu na kila kitu kitakuwa sawa. Mshukuru Mungu kwa miaka ambayo amekubariki wewe kuishi na Hussein na kuwa mama mzazi wa Hussein mpaka siku hii ambayo kwako ni ngumu sana. Kabla sijajibu kitu, gari iliwasili nyumbani kwa Hamadi. Yo, hapo sasa ndio niliona kuna mambo yako serious sana. Kwanza ilikuwa ni geti kubwa, halikuwa wazi kabisa, lakini pia tayari kulikuwa na maturubai, sijui viti na watu walikuwa wengi sana. Mama mwanangu, nilipiga wewe na kulia kwa uchungu sana. Kwa msaada wa watu nikaweza kuingia ndani na kukutana na mtoto wangu wa pili akiwa amekaa kwa huzuni sana. Sijui kama ataweza peke yake mwanangu, maana ameshazoea kila kitu anafanya akiwa na kaka yake. Fadhili wangu jamani. Nilimsogelea mwanangu na kumkumbatia kwa nguvu sana. Ni wazi kuwa hakuwa anaelewa kitu kinachoendelea. Mama, kaka Hussein amemfungia kule, hataki nicheze naye, alizungumza Fadhili wangu na kunifanya niumie zaidi. Maxi akasogea na kunipokea Fadhili na kutoka naye nje. Kwa upande wangu nililia sana, mwisho nikafunga mtandio wangu tumboni kwa nguvu kabisa. Kisha nikanyanyuka pale nilipokuwa nimekaa. SHAMSA, wapi tena mamangu? Mamangu aliniuliza kwa utulivu sana. Ah, usijali mama. Nenda chumbani kwangu mara moja. Nilijibu nikiwa mkavu kabisa na kwenda chumbani kwangu ambapo Nilikutana na Hamadi akiwa amejiinamia tu kwa huzuni. Mke wangu, Hamadi aliniita kwa sauti ya huzuni sana, tena yenye maumivu makali sana. Usiniguse, nilizungumza huku nikimzuia na mkono wangu, maana alishajiandaa kunikumbatia. Hauko sawa Shamsa. Tangu lini mimi nimekuwa sawa? Kwa hiyo Hamadi, jana ukaamua kunipiga sana na kunifukuza ili wewe na familia yako mnimalizie mtoto wangu, si ndio? Ah, Shamsa, ni maneno gani hayo unazungumza? I know umeumia sana, lakini pia mimi ni baba wa huyo mtoto. Usisahau kuwa nawapenda watoto wangu sana tu. Usisahau Hussein alikuwa rafiki yangu, ukiachana na kuwa mtoto wangu wa kwanza. Nilimwangalia Hamadi vizuri kabisa, kisha nikakaza kifundo changu tumboni. Kisha nikamuuliza, unaweza kuniambia hii imekuwaje? Kwa huzuni huku machozi yakimtiririka, Hamadi akajibu, ghafla tu. Kwanza jana mimi pia nilitoka, nilipokuja kurudi nikakuta watoto wakiwa wameshalala. Nilipokuulizia nikaambiwa hujarudi. Nilichukia sana. Ndio yakatokea yale. Leo asubuhi nilikwenda kuwaamsha ili waweze kujiandaa kwa ajili ya shule, ndipo nikakutana na Hussein akiwa baridi sana. Hamadi, unasikia story yako lakini? Sikia, nataka mwanangu apelekwe hospitali sasa hivi. How? Shamsa, mtoto ndio basi tena, ni kumwombea tu. Hivi wewe ni chizi au? Haijalishi mtoto wangu mzima au la, lakini atafikishwa hospitali na kufanyiwa vipimo vyote. Katika watu siwaamini kwenye maisha yangu, basi ni hii familia. Ugomvi ukaanza kati yangu na Hamadi. Akili yangu iliwaza kuwa mtoto wangu amelishwa sumu ndio amepoteza maisha. Baada ya ugomvi wa muda mrefu, mwisho Hamadi alikubali. Kwa kweli mwili wa mtoto wangu ulichukuliwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya vipimo, ingawa mama mkwe na baba mkwe waliweka vipingamizi sana. Kiukweli msiba wa mwanangu ulikuwa na vioja vya kutosha, lakini hakuna namba nilihitaji kujiridhisha juu ya kifo cha mtoto wangu. Baadaye kama masaa 4 hivi, hatimaye tukaitwa kwenye chumba cha daktari kwa ajili ya kupatiwa majibu. Kwanza kabisa poleni na matatizo, poleni na msiba wa kila kitu. Majibu yameweza kutoka. Kwa majibu haya naweza kusema kuwa mtoto kipo kitu ambacho kimesababisha umauti wake. Hapo nilikuwa makini sana. Kwanza kwenye vipimo tumeweza kugundua kuwa ubongo wa marehemu umevilia damu, na hii ni kwa ajili ya kupigwa na kitu kizito au kuanguka na kupiga sehemu zake za kichwa. Asante kwa kuendelea kuamini Mtungi Simulizi.